Ni muhimu kufahamu kwamba demokrasia na uhuru wa habari ni chanda na pete, vinakwenda pamoja. Haiwezekani kuwepo demokrasia kama hakuna uhuru wa habari. Na hivi vitu viwili vinategemeana. Pahala ambapo demokrasia inastawi, unatarajia kuwa na uhuru wa habari nao utakuwa umeshamiri. Na sehemu ambayo uhuru wa habari umeshamiri, demokrasia nayo itatawala. Sasa ukitazama kwa muktadha wa Tanzania, utaona bayana kwamba kadiri demokrasia ilivyokuwa inaimarika, vivyo hivyo na uhuru wa vyombo vya habari ulikuwa unaimarika. Ukitazama baada ya mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania kuanzishwa na katika miongo hii mitatu ya uwepo wa demokrasia ya vyama vingi, na uhuru wa vyombo vya habari nao umekuwa ukiimarika. Ukifanya uchambuzi linganishi kutoka wakati wa mfumo wa chama kimoja na hali ilivyokuwa sasa katika mfumo wa vyama vingi, lazima tukubali kwamba uhuru wa habari umeongezeka sambamba na demokrasia inapoimarika hapa nchini. Isipokuwa lazima tukubali pia kwamba katika kipindi cha miaka 7 iliyopita, kipindi cha serikali ya awamu ya 5, demokrasia ilididimia, demokrasia ilishuka chini. Na katika mazingira hayo hayo na uhuru wa habari nao ukashuka chini. Hivi sasa tunafarijika kwamba serikali ya awamu ya 6 imejipambanua kuimarisha demokrasia nchini Tanzania. Lakini changamoto ninayoiona ni kwamba mjadala wa kuimarisha demokrasia nchini Tanzania umepamba moto kwa kiwango ambacho hakiendi sambamba na mjadala wa uhuru wa habari. Ziko ahadi ambazo serikali inazitoa na ziko jitihada ambazo zimekwisha fanyika, lakini ukiniambia nilinganishe, naweza nikasema kwamba masuala ya demokrasia yanakwenda kwa kasi zaidi kuliko masuala ya habari.
Serikali yetu inawezaje kunufaika pale ambapo uhuru wa vyombo vya habari umeimarika?
Kwanza, moja ya jambo ambalo watawala hasa wa nchi za Kiafrika hawalielewi, wanadhani kwamba uhuru wa habari ni adui. Ni adui kwao na ni adui kwa serikali. Na utaona katika nchi nyingi tu za Kiafrika jitihada zimekuwa zikifanywa na serikali kuzuia uhuru wa habari. Serikali imekuwa ikiweka sheria ambazo zinahakikisha kwamba vyombo vya habari havifurukuti. Lakini kinyume chake ndio ukweli. Uhuru wa vyombo vya habari unaisaidia sana serikali kutekeleza wajibu wake, unalisaidia sana taifa kusonga mbele. Na hapa Tanzania mifano iko mingi sana. Mathalani huko nyuma uelewa wa Watanzania katika vita dhidi ya rushwa na ufisadi ulikuwa mkubwa sana, na anayestahili kupewa kongole kwa kweli ni vyombo vya habari. Huko nyuma skendo nyingi za ufisadi zilikuwa hasa zinaanza kwanza kuibuliwa na vyombo vya habari, na baadaye zinakwenda bungeni, zinakwenda kwenye majukwaa ya kisiasa, na tukaona uwajibikaji unafanyika. Ninaamini kwamba kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu ndugu Edward Ngoyai Lowassa, ukiacha na pressure ya ndani ya bunge, kulikuwa pia na msukumo mkubwa sana kwa vyombo vya habari katika sakata la Richmond. Hivyo hivyo ukitazama sakata la escrow na skendo nyingi za ufisadi hapa Tanzania, waandishi wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Na kwa hiyo hili linaisaidia sana serikali na linaisaidia sana taifa. Na kwenye ajenda nyingine zenye maslahi kwa taifa, hivi karibuni kumekuwa na mjadala mkubwa sana juu ya mpango wa bima ya afya kwa wote unaoletwa na serikali. Utaona kwamba mjadala ule wa kitaifa umeletwa na wajibu ambao vyombo vya habari vimeutekeleza kuhakikisha mapungufu ambayo yapo katika mswada ambao umepelekwa ndani ya bunge yanafahamika. Na tumeona kwamba bunge limechukua uamuzi wa kuondosha mswada ule mpaka maoni ya wadau yazingatiwe. Kwa hiyo kwa ujumla wake, uhuru wa habari na maendeleo ya taifa pia ni chanda na pete. Nchi ikiwa kizani, nchi ikiendeshwa bila uwazi, Nchi ikikosa uhuru wa habari, basi nchi hiyo inakuwa haiwezi kupata maendeleo ya kweli.
Serikali inataka kuanzishwa kwa bodi ya wanahabari itakayosimamia taaluma ya wanahabari, lakini hiyo bodi itakuwa inasimamiwa na serikali yenyewe. Lakini upande wa waandishi wa habari wenyewe wanakinzana na hiyo, wanasema bodi hiyo haitakuwa fair upande wao. Unadhani kutakuwa kuna athari gani ambapo serikali itaruhusu bodi hiyo, itaanzisha bodi hiyo?
Fikra ya serikali kuanzisha bodi ya kusimamia tasnia ya habari ambayo imehodhiwa na serikali haikubaliki hata kidogo. Sisi ACT Wazalendo tunayapinga mawazo hayo, na kwa kweli ni muhimu sana serikali ijipambanue kama inautaka uhuru wa kweli wa habari ama inautaka uhuru wa habari kimaigizo, kwa sababu hauwezi kutaka uhuru wa habari katika upande mmoja, lakini upande mwingine unaendelea fikra za uhodhi kuitaka serikali iwe na urasimu katika uendeshaji wa sekta ya habari. Kwa kweli ni wakati muafaka kwa waandishi wa habari na wanahabari kwa ujumla wake kuwa na uhuru wa kujisimamia, self regulating. Na hili si geni. Kwa mfano ukitazama sekta ya sheria kwa kweli imepiga hatua kubwa katika hili. Wanasheria wana chama chao cha wanasheria Tanganyika, lakini wana mamlaka zao za kinidhamu, ingawa kwa mujibu wa sheria wako watu wanaingia kwenye kamati ya maadili ya wanasheria kwa mujibu wa nafasi zao, lakini kwa sehemu kubwa kuna unafuu kwenye tasnia ya sheria. Ni wakati muafaka kwa waandishi wa habari ili kukuza uhuru wao, kuwaacha waweze kujisimamia wao wenyewe. Kwa kweli fikra za serikali kwamba iwe na bodi ambayo itahodhiwa na serikali na kwenda kinyume kabisa na ahadi ya serikali kwamba inakwenda kuboresha mazingira ya uhuru wa habari hapa nchini Tanzania. Na ninaamini kwamba serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Nape Nnauye itaachana na mawazo haya ambayo kwa kweli yamepitwa na wakati.
Serikali imeweka sheria kwamba mwekezaji wa nje katika tasnia ya habari hapaswi kuwa na zaidi ya asilimia 49 kwenye uwekezaji. Hii unadhani ina athari gani katika tasnia?
Serikali ya awamu ya sita imejipambanua katika eneo la kuifungua Tanzania kwenye maeneo mbalimbali. Tumeona jitihada ambazo serikali imezichukua katika kuvutia wawekezaji nchini Tanzania. Lakini mawazo haya ya kudhibiti uwekezaji katika sekta ya habari kwa kweli mimi yananishangaza sana, kwa sababu yanakwenda kinyume na sera ya kiuchumi ya taifa. Mara zote tumekuwa tukisema kwamba hali ya waandishi wa habari ni mbaya sana, lakini hatuwezi kuimarisha hali ya waandishi wa habari na hali ya sekta ya habari kwa ujumla wake kama hatuvutii wawekezaji wengi zaidi kuja katika sekta ya habari. Na inashangaza kwamba katika sekta nyingine wawekezaji wanaruhusiwa kuwekeza sekta nyingi hadi kufikia 100%. Ni jambo la ajabu kwamba sekta ya mawasiliano kwa mfano, wawekezaji wanaweza kuanzisha makampuni ya simu wakayamiliki na wakafanya biashara zao hapa Tanzania, lakini kwenye sekta ya habari yakija mawazo ya kwamba mtu hawezi kuanzisha chombo mpaka 51% ya hisa zimilikiwe na wazao, ni mawazo ambayo yanaendelea kuifukarisha sekta ya habari, na tutaendelea kuimba wimbo ule ule wa kwamba hali ni ngumu kwa sababu hatuvutii watu wenye mitaji mikubwa. Sekta ya habari ikivutia wawekezaji wakubwa wa kimataifa wenye mitaji mikubwa ambao kwa kweli hawawezi kuja kuanzisha vyombo vyao vya habari hapa Tanzania kama hawana hakika ya umiliki. Tunahitaji maboresho ya kisheria. Umefika wakati sasa hivi ni lazima serikali ivibebe vyombo vya habari, ifanyie maboresho sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 kwa kuweka kifungu katika sheria ile Kinachowalazimisha watu kuvilipa vyombo vya habari kwa wakati. Na kwa kweli mimi kwa maoni yangu, ili kuleta msukumo, suala la malipo ya vyombo vya habari lijinaishwe. Iwekwe wazi kwamba ni jinai kutowalipa waandishi wa habari wanapotoa huduma zao na kuingia makubaliano na watoa huduma mbalimbali. Hilo litawafanya makampuni binafsi, taasisi mbalimbali binafsi, wafanyabiashara wanaofanya kazi na vyombo vya habari wajue kwamba kama watavidhulumu vyombo vya habari basi kuna kifungo. Lakini kinachosikitisha pia, na nadhani serikali inaweza kusita kwenye hili kwa sababu mdaiwa sugu wa vyombo vya habari ni serikali yenyewe. Nilikuwa nafuatilia takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa mara kwa mara, zinaonesha kwamba serikali yenyewe inadaiwa na vyombo mbalimbali vya habari kwa fedha zinazofikia zaidi ya bilioni 7. Serikali ilipe madeni yake kwa kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba wakandarasi mbalimbali wamekuwa wakilipwa madeni yake. Watu mbalimbali ambao wameingia makubaliano na serikali na kutoa huduma huko nyuma. Imekuwa ni sera ya serikali ya awamu ya sita kwamba watu walipwe madeni yao. Tunafahamu kwamba hayajaisha, lakini wafanyakazi serikalini wengi wameanza kulipwa malimbikizo, lakini kwa waandishi wa habari imeonekana kwamba sio kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita. Ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kuyatazama madeni yaliyopo na yalipwe ili vyombo viweze kujinusuru. Mimi ninafahamu magazeti mengi ambayo huko nyuma yalikuwa mashuhuri na yalifanya kazi nzuri sana, yamejifungia yenyewe. Yamejifungia yenyewe sio kwa sababu serikali imeyazuia, ni kwa sababu hayawezi kujiendesha na yanaidai serikali, yana wadai watu mbalimbali. Mimi navifahamu vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimeshindwa kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi kwa sababu ya kuidai serikali na makampuni binafsi. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo linapaswa kutazamwa kwa jicho la kipekee ni namna gani vyombo vya habari vitajiendesha. Na ukiacha madeni, ni muhimu serikali itazame kuvipa ruzuku vyombo vya habari. Sisi vyama vya siasa, kwa sababu tunahudumia umma, tunalipwa ruzuku na serikali, ni jambo zuri ili tuweze kujiendesha. Kwa nini pasiwe na ruzuku kwa vyombo vya habari ili viweze kujiendesha kwa mtindo wa aina mbalimbali ambao utatazamwa kwa kuzingatia hali ya kiuchumi.